Ni kwamba tunawashukuru wananchi kwa sababu wenyewe wametuwezesha, wanalipa kodi na hizi kodi Chama cha Mapinduzi kinazisimamia vizuri, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba kodi zao zinatumika sawa sawa na jinsi ambavyo wametupa dhamana. Na tunashukuru kwamba hata watendaji wetu wa halmashauri ambao tumewapa dhamana ya kusimamia haya, nao wanajitahidi sana kusimamia kwamba fedha zile ambazo zinatolewa zinatumika ipasavyo. Kwa mara ya kwanza kuanzia tuanze kukagua miradi hii, hatujaona jengo lenye nyufa. Kwa mantiki hii, force account inatumika vizuri, na ni kwa sababu inasimamiwa na watendaji kwa kutumia mafundi. Ni jambo ambalo kila mmoja linamfurahisha. Jengo hili ambapo tupo sasa hivi, kituo hiki cha afya kitatumia bilioni 2 na milioni 125 mpaka kitakapokamilika. Sasa hivi zimeingia bilioni 1, na kwa jinsi ilivyo unaona kabisa kweli fedha inatumika vizuri. Mmeona ujenzi wa barabara ambayo hiyo barabara inatumia bilioni 9 mpaka itakapokamilika hizo kilomita 14. Lakini kwa barabara ambazo tumepima tumeziona hiyo kilomita 4 zilizojengwa na kukamilika, unaona iko vizuri. Nimepima upana 5 kilomita mita 5.5 zipo, mitaro na walking ways zote mita mbili huku mbili huku na mtaro, naikuta kabisa 9 ile ambayo iko kwenye mkataba.
Meters. Moja.
Mafanikio haya ambayo sisi tunayasimamia kama chama si ya kwetu peke yetu, ni ya wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima. Na tunachokifanya hiki ni maagizo ya Halmashauri Kuu ya Taifa kwamba miradi ile ambayo inatekelezwa, sisi kama kamati ya siasa ya mkoa tuende tukajihakikishie, make sisi ndio wenye duka na nyie ni wauza duka. Kwa hiyo kwa kushirikiana namna hii kwamba biashara kwa kweli inakwenda vizuri, tunawapongeza watendaji, tunawapongeza wote kwa ujumla kwa kazi hii. Mmeona hata majengo madarasa pale, unaiona kabisa milioni 324 kweli ipo, madarasa 14 yapo, vyoo vipo na viko katika ubora. Kwa hiyo kazi nzuri inayofanywa na rais kwa kweli, is a genius president, we congratulate him.
Kuja kama kamati ya siasa kuona katika mkoa wetu yale ambayo yalikuwa kwenye ilani yametekelezwa kwa kiwango gani, na kama hayajatekelezwa changamoto zipi wanakabiliana nazo wenzetu. Kwa hiyo ndio maana tumekuja na tumetembelea kama ulivyoona, na sasa hivi tuko kwenye hii kituo cha afya ambacho ni cha aina yake. Tulipita mwaka jana, mwaka huu tumeona mambo makubwa, kimejengwa kwa viwango na inafurahisha. Na si hilo tu, tulipopita mwaka jana ilikuwa kuna changamoto kubwa ya miundombinu, tulizamazama sana, ilikuwa tabu kuingia huku, lakini leo mambo ni tofauti. Tumepita kwenye lami inayoteleza na ni lami imara ambayo tumeambiwa itachukua hata miaka 50 kabla haijapatapata mashimo, na mifereji mikubwa imetengenezwa kwa ajili ya ustawi. Wenzetu wananionyesha kwamba ilani yetu ya uchaguzi ni hapa, ndio dira yetu. Si ilani kwamba imeandikwa tu hivi hivi, ni mambo ambayo yameandikwa na yanatekelezwa. Kwa hiyo tumeona kwenye shule, tulienda pale kwenye shule ya msingi Maji Matitu, tulikuta wanafunzi wengi 6,700 na darasa la kwanza walikuwa wamekuwa registered 1,500. Lakini tunamshukuru mzalendo mwenzetu ndugu Lumbanga ambaye alikuwa chief secretary akajitolea kutoa eka zake 3 nadhani na zaidi. Ilikuwa ni pori. Leo tumekuta wanafunzi wamekaa, watoto 1,300 kutoka Maji Matitu wanahamia pale. Kwa hiyo haya yote Ni matokeo ya ilani jinsi ilivyotekelezwa na chini ya uongozi wa rais wetu ambaye aliamua kufuata kwenye ilani imeandikwa, lakini utekelezaji mara moja ulifanyika kwamba watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 wasome bure na ni lazima waende shule. Kwa hiyo ndio tumepata influx kubwa ya wanafunzi wamejaa madarasani. Kwa hiyo inabidi tuongeze miundombinu, na hizo changamoto tunapambana nazo, na inshallah Mungu anazidi kutubariki, tunapambana nazo na tunaziweza kuzirekebisha.